Juzi kupitia channel yako pendwa ya Theone Official niliweza kukuwekea uthibitisho unaonyesha kwamba msanii Diamond Platnumz ameiba baadhi ya vionjo kutoka katika ngoma ya msanii Harmonize. Niliweza kukuwekea ngoma ya msanii Harmonize ya Sanda Kalawe, pia nikakuwekea ngoma ya msanii Diamond Platnumz ya Unachezaje na kukuonyesha jinsi ya vionjo vilivyoibiwa kutoka katika ngoma ya Harmonize na kwenda katika ngoma ya msanii Diamond Platnumz. Na kama bado hukuiona hiyo kazi, umepitwa na utamu ulio mkubwa sana. Itafute kupitia playlist yangu ya Gossip ambayo inapatikana katika channel yako pendwa ya Theone Official. Kumbe msanii Harmonize hakuibiwa peke yake vionjo kutoka katika ngoma yake. Kuna msanii ambaye ni underground anaitwa MC Zo Mofan na ngoma yake inaitwa Mchuili, ngoma ambayo ni kubwa, lakini kutokana na msanii huyu kuwa underground, ngoma yake haikuwa kubwa kama vile ambavyo yeye mwenyewe ametegemea. Ngoma hii ni ngoma ambayo ukisikiliza ina mdundo wa kipekee sana. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi ya msanii Diamond Platnumz alivyoiba ngoma na vionjo kutoka katika ngoma ya mwanamuziki MC Zo Mofan. Sasa nataka usikilize ngoma hii ya mwanamuziki MC Zo Fan katika kipande hichi hapa.
Mnazi unakatika, mnazi unakatika, mnazi unakatika, na huo mjumba unabomoka, mjumba unabomoka, mjumba unabomoka, mjumba.
Baada ya kusikiliza ngoma ya MC Zofan kutoka katika kipande hicho, sasa nataka usikilize ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambaye anatamba sana nayo ya Unachezaje. Sasa sikiliza kipande hichi hapa cha msanii Diamond Platnumz.
Mnazi unakatika, mnazi unakatika, kama mnazi unakatika, mjumba unabomoka, mjumba unabomoka, kama mjumba unabomoka.
Alafu niambie, hakuna mfanano wote ambao umeuona kati ya ngoma hizi mbili, huku msanii Diamond Platnumz akisema kwamba hakuiba ngoma hiyo kutoka katika ngoma yoyote, na vionjo vyote ambavyo amevitia katika ngoma yake ya Unachezaje amevibuni yeye. Lakini ukiangalia kama kuna ulingano fulani baina ya ngoma hizi mbili ya MC Zo Mofani na ngoma ya msanii Diamond Platnumz. Huyu jamaa anaendelea kulalamika kuibiwa vionjo vyake kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa msanii mkubwa, kwa hiyo ni vigumu sana kwa upande wake kumshtaki. Lakini Diamond Platnumz ameendelea kusisitiza kwamba hakuiba ngoma wala kionjo cha msanii yoyote hapa Bongo. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa wasanii ambao bado wako underground? Sitaki niongee sana, nataka comment yako ndiyo iongee sehemu hususa ambayo nimekuwekea. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz huwa anaiba kazi za wasanii wengine, na hii ni jambo la kawaida kati ya wasanii wakubwa kuiba vionjo kutoka katika ngoma za wasanii wadogo. Sasa leo nimekuwekea kithibitisho ili wewe mwenyewe ujionee rasmi jinsi wasanii wakubwa wanavyowanyonya wasanii wadogo. Na sina zaidi, ulikuwa na mimi mpendwa wako na mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Theone Official. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Kusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa Kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.